Yes, kwa kipande kikubwa sisi watu wa ngozi nyeusi alimaarufu kwa jina la Waafrika tumekuwa wakatili sana na kuondokewa na utu ni mara baada ya kuletewa hizi dini. Walipokuja na dini, waliwakuta Waafrika wakiwa na utu na ubinadamu, lakini baada ya kuanza mafundisho ya dini kwa kutumia vibaya BIBLIA, ndipo matatizo yalipoanza. Waliokuwa wakiwafundisha Waafrika hii kitu inaitwa dini na mafundisho ya BIBLIA, waliwafundisha kutumia BIBLIA kama kitabu ambacho kitawapa maarifa na mbinu zitazowasaidia kwenda mbinguni, sio kama kitabu ambacho kitawasaidia kupata maarifa zaidi ya walionayo au kuboresha zaidi utu na ubinadamu waliokuwa nao wakati kabla hawajaanza kufundishwa kwa habari za kwenda mbinguni. Zamani babu zetu, bibi zetu, kulipokuwa kukitokea msiba katika kijiji au mji, ilikuwa inajulikana hapo kumetokea msiba, kwa sababu simanzi za kweli katika nyuso na mioyo ya watu zilikuwa zikionekana. Na walipokuwa wakienda msibani, walikuwa wakichukua unga, anachukua na ukuni, anakwenda msibani. Wakifika wanaenda kuchota maji, shughuli zinaendelea pale. Lakini sasa ukitokea msiba, basi watu ndio wanavaa miwani nyeusi, suti kali na mavazi ya kwenda kujionyeshea kwamba na wao walikuwepo kwenye msiba. Yaani msiba umekuwa ni kama uwanja wa maonyesho kuonyesha umaridadi, umekuwa tukio ambalo ni la kuenda kujionyeshea watu maarufu, hasa misiba hii ya sasa ambayo wakiwa amefariki mtu ambaye alikuwa maarufu, kama ni msanii au alikuwa mtu fulani maarufu, basi utakuta wasanii hapo wanapokwenda wanakwenda kujionyesha na kamera zinawamulika. Nasikia fulani akiingia msibani, si fulani akiingia msibani. Sio msiba umekuwa kama tukio la kujifunzia, hapana, ila kwa sababu ya kuharibika kukubwa ambako sisi wa Afrika tunaharibika. Zamani babu zetu na bibi zetu ambao wachache bado wako hai sasa, kwa sababu kipande kikubwa sasa kilishaharibika sana, kishaharibika sana, ila wale wa zamani kufanya mema ilikuwa ni sehemu ya maisha yao ya kila siku kama wanajamii. Ilikuwa ni sehemu ya kujamiana kwa kawaida, kumtendea mtu wema, mtu amekutana na tatizo, kwenda kumshika mkono, kumsaidia. Ilikuwa ni sehemu ya desturi zao na maisha yao ya kila siku ya kawaida. Lakini baada ya mafundisho ya dini, watu sasa wanatenda mema kama njia au kirahisishi cha wao kwenda mbinguni kumwona Mungu. Sasa matokeo yake wanakuta huko mbinguni kunachelewa. Huyo Yesu ambaye walisema atakuja kuwanyakua haji, anazidi kuchelewa. Wanaanza kuona mbona matokeo ya yale mafundisho hayaonekani. Lakini shida ni nini? Waliowafundisha, waliotumia BIBLIA kuwafundisha mwanzo, walioanza kuwafundisha Waafrika kwa kutumia BIBLIA, hawakuwafundisha Waafrika kutumia BIBLIA kama kitabu cha kuboresha zaidi utu na ubinadamu ambao walikuwa nao. Badala yake wakawafundisha kwamba ufanye mwema ili uende mbinguni. Kuzini ilikuwa ni jambo la aibu sana katika jamii za Waafrika zamani zile. Mtoto wa kike akionekana amezini kabla ya kuolewa ilikuwa ni tatizo kubwa sana. Kijana anafikisha miaka 30 hajawahi kuzini, Anaoa hajawahi kuzini, lakini waliokuja kuwafundisha, kuwaambia usizini, utachomwa moto wa jehanamu, ndipo tatizo lilipoingia. Hawa watu wakaanza kufikiri kuzini ni tatizo ambalo litakufanya uende jehanamu, sio litaharibu maisha yako, sio tendo hilo la kuzini litakuharibu wewe na mustakabali mzima wa maisha yako, ila ni tendo ambalo litakufanya uingie jehanamu. Sasa wanapoanza kuona mbona jehanamu yenyewe mbona kama haipo hivi, na wengine wanaanza kusema kwa nini wanasema tusizini? Ni tusiende tu jehanamu, hakuna kitu kizuri ambacho wanatuzuia tusikijue humu ndani. Na mtu unapozidi kumwambia sana usifanye jambo fulani, usifanye jambo fulani, usiwaze kitu fulani, ndio unampa upana mkubwa wa kuliwaza lile jambo. Kwa mfano, nikakwambia hapo sasa hivi usifikiri au usiwaze kuhusiana na maembe au matunda fulani, ndizi. Usifikiri au usiwaze kuhusiana na ndizi. Usiwaze chochote kuhusiana na ndizi. Ninapokuambia hivyo ndio zaidi unazidi kuwaza sana. Akilini mwako sasa hivi ndio unakuwa unazikumbuka ndizi, unakumbuka maembe. Kwa nini nimekuambia usiwaze kuhusiana na hiko kitu? Lakini kama wangewafundisha kwamba tendo la zinaa ni tendo la aibu linalokuharibia maisha yako, linalokuharibia wewe future yako nzima, basi hawa watu wangekuwa wanajua kutoka katika fahamu zao kwamba tendo la kufanya zinaa litaniharibu mimi na maisha yangu yote, sio kwamba ni jambo ambalo litanifanya nikosane na Mungu. Yaani waliofundisha mwanzo, walioanza mwanzo kufundisha mafundisho kwa kutumia Biblia ya watu wajue mema, walipokosea ni hapo. Hii ndio sababu imewafanya Waafrika kipande kikubwa kuwa makatili sana, huku wakiwa hawana hatia yoyote mioyoni mwao. Wakawaambia Waafrika kwamba mtu mwenzako anapokuwa katika shida, wewe muombee. Anapokuwa anaonewa, muombee, Mungu atamsaidia. Na anakuwa hajui kwamba huyo Mungu atamsaidia kwa njia gani. Atamsaidia kwa njia gani? Mara zote au mara nyingi Mungu amekuja kumsaidia mtu kupitia mikono ya mtu. Alimweka mtu akamsaidia mtu. Sasa unapomwambia huyu mtu mwenzake anakuwa kwenye shida, muombee, ati Mungu atamsaidia, ni kitu ambacho kimefanya watu wamekuwa makatili sana na kuamini tu kwamba tutaomba, tutaomba, mambo yatabadilika, ili hali jambo lile ambalo wanatumia muda wa kuomba waliweza kwenda kulifanya kwa mikono yao, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba yaliyofunuliwa kwetu ni yetu sisi na wanadamu, ila yaliyo sirini ni ya Mungu. Sasa unamwona mtu anamdhulumu mwingine, ni jambo ambalo umeliona limefunuliwa, liko wazi sana mbele yako. Kitendo cha kumkataza yule anayedhulumu hakihitaji maombi, kinahitaji wewe na kinywa chako umkataze yule mtu anayedhulumu. Maombi yanatumika nini tena? Hapa ndipo ukatili ambapo umeingilia sana. Lakini zamani za baba zetu, babu zetu wa Kiafrika walikuwa hawatumii maombi kwenda kwenye masieto au kwenye miti kuombea watu walipokuwa na matatizo, ila waliitishana vikao, wakakaa kuangalia ni namna gani tunaweza tukadili na tatizo ambalo liko katika jamii yetu. Kama mtoto wa fulani ni mwizi, walimkalisha chini, wewe kwa nini unaiba? Hii si desturi zetu. Na wizi kilikuwa ni kitu cha aibu, lakini sasa wizi ni kitu ambacho kinaweza kukupeleka jehanamu. Na watu wakianza kuangalia huko jehanamu mbona kama hakupo, au huko jehanamu mbona kunachelewa, wakajiuliza na maswali mengine, nani alienda akarudi akatuonyesha akatuambia kwamba hiyo jehanamu ipo? Basi wanakuwa wanahalalisha vitu hivyo kwa sababu madhara yake wanakuwa wanahisi au wanaamini kwamba ni baada ya kutoweka katika maisha haya. Kumbe madhara ya ubaya wowote ambao mtu anaweza kaufanya yanatokea hapa hapa ukiwa hai. Kusema haya simaanishi kwamba Biblia ni kitabu ambacho hakipaswi kutumika. Nasema haya kumaanisha kwamba tunapaswa kukitumia kitabu hiki cha Biblia kufundishana utu na ubinadamu ambao kwa kipande kikubwa waliofundisha mwanzo mafundisho haya ya dini waliwaharibu watu na kuwafanya wawe makatili, wakiamini kwamba kufanya hivyo ni wema. Mwenzako anapokuwa katika shida umuombee. Si vibaya kumwombea, lakini unamwombea huku unakuwa unawaza nini kumsaidia wewe kwa mikono yako. Kabla huyo Mungu hajafika kumsaidia, wewe umefanya nini kumsaidia? Mungu aje kumalizia tu pale unapokuwa umeshindwa. Mtu ana njaa, Biblia inasema mtu amekuja nyumbani kwako mgeni, ukamwambia ota moto kisha uende, alafu usimpe chakula, unakuwa umefanya nini sasa? Yaani hiyo ndio sawasawa na kumwombea mtu ambaye yuko katika taabu na kumwambia nenda, Mungu atakusaidia, ili hali unajua na shida ya shilingi 5,000 tu. Kumbe ungempatia hiyo shilingi 5,000, hata hayo maombi yako ungeona yana maana. Lakini jambo la kutenda kwa mikono yetu, nataka alitende Mungu kwa uwezo wake usiojulikana. Huku tunakozidi kuendelea ni mbali sana. Ndio maana ukatili unakuwa unaendelea katika taifa, watu wanatekwa, watu wanauawa, wanapotezwa, na viongozi wanaojifanya wao wanamjua Mungu wanakuja na mifano ile ile ya mafundisho yaliyokuwa yamepotezwa, kwamba ombeni kwa Mungu. Watu wa zamani hawakutoa matamko, hawakutoa matamko kwa Biblia ipo unaisoma. Kwa Biblia ipo unaisoma. Sisi tunapaswa kuangalia zaidi utu na ubinadamu tunapokitumia kitabu cha Biblia. Nia na lengo kubwa na dhima kuu ya kusoma kitabu hiko, tujifunze utu na ubinadamu humo, kuhakikisha kwamba jambo lile ambalo mimi sipendi kutendewa simtendei mtu mwingine. Huo ndio msingi mkuu. Na lile ambalo naona ningependa kutendewa nimtendee mtu mwingine. Utu na ubinadamu upo humo. Hivi ndivyo ambavyo babu zetu na bibi zetu wa Kiafrika waliishi zamani pasipo kutumia hata hiyo Biblia. Waliishi tu kama maisha yao ya kawaida. Nitakuja wakati mwingine nizungumze nawe kuhusiana na mambo haya. Niko katika kazi, muda wangu ni mchache, lakini kadiri ninapopata nafasi niweze kuzungumza mambo matatu. Uwe na wakati